Yes, kila siku ya Jumatano huwa tunakutana hapa kupitia channel namba 413. Hii tunaita ZamaradiTV. Kupitia Instagram, lakini vile vile kupitia YouTube tunapatikana kama ZamaradiTV. Lakini usiache kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa sana na Emirate Aluminium Profile, ambao hawa ni mabingwa wa finishing kwa nyumba yako katika upande wa madirisha, lakini vile vile upande wa vioo. Lakini kama una ofisi unahitaji kukata zile partition, wacheki Emirate Aluminium Profile. Lakini vile vile unaweza kupita katika kurasa zao za mitandao ya kijamii Instagram, wao wanatambulika kama Emirate Aluminium Profile 1. Na huyu ni Ibrahim Kemia, El Capitano, anauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizi wanaita fullback ya mali. Panda kama Zimbwe na shuka kama yao. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni. Na leo tuko na mwamba, tunaenda break alafu tutarejea nikwambie ni nani tuko naye. El Capitano. Yes, tumerejea na kama ilivyo ada ya Mdau Kijiweni huwa tunaenda break alafu tukirudi tunakuja kumjua mwamba ambaye tuko naye katika Mdau Kijiweni 1v1. Leo si mwingine, niko na kocha Mwenda, mwenyewe anajiita kocha ambaye atakuja kuitoa Taifa Stars kutoka kwenye matope kuileta ambapo inang'aa, kwa maana ya kufika World Cup, kuchukua huko na vitu kama hivyo. Tunaye leo tunaenda kupiga naye story. Je, yaliyomo yamo? Kocha Mwenda, wema?
Ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya siku nyingi bwana.
Alo, heri sana.
Heri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima.
Bado ndoto zako zinaendelea zile za kuwa kocha wa timu ya taifa na kuipeleka nchi hadi?
Ne? Kwa nini ndoto ifutike? Na naona bado Watanzania wanapata shida, bado wana majonzi makubwa, bado toka tumepata uhuru, bado rekodi hiyo haijatengenezwa, inanisubiri mimi Coach Yusuf Mwenda nije niwape vitu, ingawaje wapo wanaokuwa na puuza, lakini wajue kabisa kufundisha ni kipaji. Sio kila profesa anaweza kufundisha. Wapo waliosoma ni profesa, lakini hawezi kumwelekeza. Lakini mimi ndio kipaji changu, na najua mpira ukoje, mpira unachezwa vipi, na nimeusomea, na kipaji changu ni kikubwa sana, ambavyo natakiwa nikate kiu ya Tanzania, niweke rekodi, niwe kocha wa kwanza. Kwani mimi ukinitofautisha na kina marehemu Stephen Keshi ni kitu kimoja, wote ni mweusi kama mimi.
Sasa.
Kwa hiyo watu, lakini kwa sababu hawajiamini na rangi zao, wao wanajua rangi nyeupe ni bora zaidi kuliko sisi. Hawajui kabisa mtu mweusi, hajasoma historia ya mtu mweusi, usamani wake hawatambui. Wengi hata nikiongea studio waga wanacheka. Sasa si kucheka, nataka nije niwaonyeshe bado kidogo nipate A Pro. Kwa unapochukua A Pro, na shauri sitaki malipo yoyote, nataka niandae timu ya taifa bila malipo, ili watu waweze kutii heshima na kuwa na adabu kwamba mtu anapokuwa anaongea msilete masiara. Mi yangu ndio malengo yangu, bado yako hapo.
Sasa Kocha Mwenda, mfano labda kwa sababu kama sasa hivi kuna under 20 ambayo inashindana kufuzu michuano ya CHAN kwa maana wachezaji wa ndani. Mfano sasa Kocha Mwenda, shirikisho linaamua sasa, Kocha Mwenda, kwa vile ambavyo unajinasibu, kwa vile ambavyo unaongea kwenye vyombo vya habari, sasa chukua under 20 hii hapa, nenda katuoneshe. Una hakika unaweza kwenda kutuonesha chochote?
Under 20 nichague mimi, nisichaguliwe.
Ndio, chagua wewe.
Nichague mimi, nizunguke Tanzania nzima, nitafute vijana. Naanzia na Mbeya, kuna vipaji, kuna mikoa yenye vipaji vikubwa, nitajikita. Naanza Mbeya, nakuja Morogoro, ni wachezaji wapo, na kwenda Kigoma, na kwenda Mwanza, na kwenda Kusini, naenda Tanga, naenda Tabora, naenda mikoa mingi tu, nadonoa wachezaji wachache wachache, nakuja na watengeneza na wagawa. Mimi mwenyewe nipewe miezi mitatu, afu nitoe maelekezo, kwa sababu mimi ni coaching afu ni physical training instructor toka Tanzania People's Defence Force TPDF. Kwa hiyo nimesoma hicho kitu nacho, najua kumtengeneza mchezaji utimamu wa mwili, najua mbinu za kifootball na najua mbinu za kisports za kimichezo katika kumtengeneza endurance ndani ya physical ya mchezaji aweze kuwa na vitu vinavyostahili, aweze kucheza mchezo, lakini nisichaguliwe. Najua nitafanya maajabu na utapigwa mpira mpaka utashangaa ndio Tanzania hii.
Maajabu makubwa sana. Kocha Mwenda,
Na
tunaenda kuface mechi mbili kwa maana ya wapinzani wetu DR Congo katika michuano ya kufuzu AFCON. Mchezo wetu mbele ni mgumu, lakini tumeona kocha amemwita tena nahodha, captain Kwa maana ya Mbwana Ali Samatta katika kikosi, wakati mara kwanza hakuitwa. Unaona tunaenda kuwa na mchezo gani na DR Congo? Je, ni nafasi yetu katika hizi mechi mbili kuhakikisha kwamba tunaandika sasa yule wino wa kijani kuelekea AFCON?
Hilo tunaweza tukaenda, lakini mimi kwa uhakika hatuwezi kwenda kuifunga Kongo kwao, haiwezekani.
Kwa nini?
Sio kwa nini? Kwa sababu sisi tunacheza kubahatisha. Unajua hata tunaoshinda kwenda kushinda AFCON waga tunabahatisha, kwa sababu mipango inatengenezwa, inafanya maandalizi ya kutosha. Huwezi ukaniambia sisi wenyewe hata kwenye ligi yako ya ndani unaona hata wachezaji wanaocheza kwenye ligi, hata mpaka wafungaji, mabeki bora ni wachache, kuanzia viungo ni wachache ulionao kwenye make wanaocheza kwenye ligi yetu ya ndani humu, wengi wanaotoka nje ni mapro kutoka nje. Kwa usitegemee kwamba unakwenda una uhakika utaenda kuonyesha soka la kuvutia na kufanya maajabu. Hakuna, tunakwenda kubahatisha. Ile ni bahati tu itujalie kama tulivyoweza kupata bahati ya kushinda kule Zambia, ilikuwa ni bahati tu, lakini usitegemee kwamba unaweza ukaonyesha maajabu makubwa. Ethiopia imekuja imetubana hapo, tulikuwa tupige tumpige, tungekuwa tuko kwenye nafasi nzuri, lakini ni kwa sababu timu inabahatisha, tunakwenda kama kipofu akijikwaa ndo anajua. Hatujawa kutengeneza timu ikawa nzuri, ukatembea kifua mbele kwamba Taifa Star anavaa jezi, unaenda kwamba una uhakika wa kuipiga. Hapana, soka waga halipo hivyo. Soka
Tunaonekana tunaibomoa sana Taifa Stars, yani baada ya kujenga sisi tunaibomoa. Yani unakuta kocha ameita kikosi hichi na hakika kwamba hii ni project ambayo anaenda kuanza nayo. Mashabiki nyinyi mnaibuka na kusema kwamba kwa nini hajamuita Samatta, kwa nini hajamuita Msuva, wakati yeye ana project yake. Hamuoni kwamba tunamrudisha kocha nyuma? Alafu tunataka mafanikio.
ni kocha ni falsafa. Mimi na falsafa yangu, sichaguliwi mchezaji. Kama yeye hajiamini, mimi nakuwa na falsafa yangu, yani maamuzi yangu niliyoyapanga kwamba ni nini. Sasa kama kocha anakuwa anasikiliza upande mmoja, mimi nakuwa ni falsafa. Naomba niwakumbushe nyie toka wadogo, nafikiri mlikuwa hasijui mnakumbuka, Gaucho unayemsikia Brazil, aliachwa mtu anaitwa Romario, mpaka rais akasema hapana, na akarudi na kombe.
Romario.
Yaani lazima uwe na falsafa za kujiamini kwamba mimi nachoenda kukifanya ni bora zaidi na nitafanikiwa, na muamini huyu. Sasa usichaguliwe. Lakini kama unayumba, kama unavyokuja upepo, bendera iko hivi, ikitokea kusini na upepo na katika kwenda kaskazini hivyo, sasa utakuwa hujiamini. Kama unajiamini wewe ni kochi, ulikwenda kusoma mwenyewe, ukalipa ada na certificate umepokea mwenyewe, na umeomba kazi mwenyewe, na umeupenda soka mwenyewe, huwezi ukapangiwa wala ukasikiliza. Yaani chura ng'ombe anakunywa maji, chura analia tu. Mimi siwezi kuwasikiliza falsafa yangu.
Bwana, huyo ni kocha Yusuf Mwenda. Bado kidogo nimuite Yusuf Dabu kwa sababu vipara vile nini uchebi kama wanafanana, lakini huyu ni kocha Yusuf Mwenda ambaye anaamini kwamba timu ya taifa ya Tanzania kuja kufanikiwa ni yeye awe kocha pale, ndo anahakikisha kwamba timu itafanya vizuri kimataifa na kimataifa zaidi. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni, bado tuko na kocha Mwenda. Bwana kocha Mwenda, draw umeiona
Draw nimeiona.
kwa mapacha wote wawili, Simba, Young Africans.
Na
Tuanze kwa Young Africans ambao ni watani wako wewe, mnyama Simba Sports Club, tutakuja kuizungumzia baadaye, tuipakulie minyama zaidi. Young Africans tunaona wamepangwa na TP Mazembe, wako Al Hilal, lakini wapo MC Alger. Kundi linaonekana kama jepesi vile kwao, kwa sababu baada ya draw walionekana kushangilia sana kwamba kama tunawaweza hivi. Watani wako ukiwaangalia kwa jinsi ya timu yao ilivyo na grupu ambao wako nao, tunaona kitu tena robo finali kama msimu ulioisha na kuelekea mbele huko.
Yanga hii niishasema hii ni la kwenda mpaka nusu finali, sio robo finali. Kwa sababu Yanga kwa coaching, mimi naongea kama mtaalamu, sio kama shabiki. Ni mtu nilikwenda darasani na kipaji nilichonacho cha kufundisha soka. Mimi na kipaji, yani natamka kabisa mimi na kipaji, kipaji changu mimi ni kikubwa. Kwa sababu Yanga toka imeanzishwa naifuatilia, hakuna mechi iliyocheza kwa kiwango kikubwa toka Yanga ilipoanzishwa kama ilipokutana na Mamelodi katika mashindano kama hayo hayo, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini, ilionyesha kiwango kikubwa sana. Na nimeiona tena ikaja ikaalikwa katika michezo ya kirafiki season yake, walikwenda South Africa, walikutana na timu moja kutoka Bundesliga, Jarlsberg.
South Africa kule. Augsburg.
Kwa hiyo Yanga ilionyesha mpira mkubwa. Kwa hiyo katika toka naijua Yanga Ukiangalia zile mechi Yanga ilionyesha ukomavu wa hali ya juu, yaani kiwango kikubwa cha mpira.
Mm.
Mtu anayekataa yote huyo ni mganga, lakini tutamke ukweli kwamba Yanga hii ni kubwa.
Mm.
Kwa wale mimi na imani kabisa Yanga inakwenda robo fainali.
Mm.
Baada ya hapo Yanga itatengeneza mazingira mengine. Kwanza naiona hapo inakwenda robo fainali bila kubisha, kwa sababu Yanga ukiiona usione kwamba walianza kusema Yanga imepunguza mabao, si inafunga hivi.
Mm.
Sasa Yanga inapokutana na timu kubwa, Yanga inaonyesha kiwango kikubwa zaidi.
Mm.
Ikikutana na timu mbovu inaonyesha mpira mbovu, lakini inapokutana challenge yake na timu unayoiona kabisa iliyotengenezwa, Yanga inajitutumua vya kutosha, kwa sababu Yanga ukifuatilia mpira wao hawachezi kama wenzetu kwamba nao ni ushirikiano wa timu nzima, wanagusa, wanaachia, wametanua uwanja, wanapiga pasi za haraka, wana mawinga wao wanakimbia, beki zao hizi mbili kina Zingeli hao ni watu wabaya, wanajaza majaro, watu wananyosha, kwa hiyo wanaforce kuingia ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yanga hii naitabiria makubwa, haitaishia robo finali, labda sio kitokee nini, lakini naiona ni kubwa.
Umemwagia minyama sana Young Africans. Unafikiri ndio sababu ya Bwana Meja kwa Simba kwenda Young Africans kwa kiwango hiki?
Meja ni mnafiki, sio, siwezi nikasema toka nimezaliwa kwangu siwezi kumuona shabiki anatoka Simba anaenda Yanga.
Mm.
Nimeona wawili na waita ni wazee wa njaa, nimemwona Haji Manara na Meja basi.
Mm.
Nimeona ni watu wauza maneno, tantalila, maneno mengi.
Mm.
Sasa mi mwenyewe nimekuja kwenda kujisikia kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, mpaka anasababisha wewe kama Meja, mimi naitwa Yusufu, mimi ni Muislamu wa dhati, imani zangu ni za kweli, naipenda Simba moyoni mwangu, napoisifia Yanga kwa sababu ya soka inalolionyesha.
Mm. Mm. Mm.
Toka nimezaliwa, hata wewe mwenyewe hujui kuona shabiki anahama au mwanachama. Mimi ni mwanachama wa Simba.
Nimemwona Meja
Meja sio mwanachama, ni muuza maneno, maneno mengi 100, haina maana yote.
hana maana yoyote.
Ni wawili tu nimewaona, Haji Manara na waita ni wazee wa njaa.
Wewe huwezi kuhama kwa raha ambazo Yanga wanazionyesha sasa.
Nihame vipi? Hapana, nitafurahia jinsi wanavyocheza. Siwezi kuhama, siwezi kuvaa t-shirt, siwezi kuvaa t-shirt ya kijani na njano, siwezi.
Mm.
Mimi nitavaa nyekundu na nyeupe, red and white, kwa sababu mfupa wangu ni mweupe, damu yangu nyekundu.
Mm.
Ndio maana nikaipenda Simba.
Kocha Mwenda, tumeiona Young Africans katika kundi lake hilo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba Sports Club wao wana kimbembe kiko Tunisia kwa Waarabu huko ambapo wao unasemaga wana mpira wao wenyewe, lakini vile vile wanaenda Algeria, wanaenda kukutana tena na kingunge kwa Mwarabu mwingine, bila kusahau Angola wanaenda kukutana na Bravos Simba hao katika kombe la Confederation. Vipi ukiwaangalia mnyama hivi alivyo, kina Ateba wanafunga kweli kweli, unaiona Simba robo finali na hata wanaposema wenyewe wanaenda finali katika kombe hili?
Simba kwanza tuichukulie ukubwa wake, kwa sababu nilikuwa najaribu kusearch, hata wewe mwenyewe ukiangalia hapo katika ukubwa wa Simba nafasi ya 7 katika lile kundi lao, Simba ndio mkubwa, hakuna aliye juu ya Simba.
Mm. Mm.
Angalizo nalokwenda kulitoa kwa Simba ni jinsi nilivyoiona kama hii mechi waliocheza na kocha, na sio mechi hii, nimemwona coach sio mkali, kwa sababu sijui ndio uwezo wake.
Mm.
Nimeona ameingia michezo mingi anakuwa anawaachia wachezaji kwamba anawanao. Sasa hiyo ni angalizo, nawapa angalizo, hiyo ni tabia mbaya sana.
Mm.
Mchezaji anapopewa pasi, mcheze kwa ushirikiano, gusa, achia, nyosha. Unamuona kama mtu akiwa na mpira anataka kimbie, umemwona Barua naye akiwa na mpira yeye anataka aende yeye.
Mm.
Kwa hiyo wanataka waonyeshe ubinafsi kwamba mimi najua, nataka niwaonyeshe nini mashabiki wote. Karibia Simba ndio wanavyocheza hivyo, hawagusi na kuachia.
Mm.
Kasoro Ateba ni mzuri, anatoa pasi afu anaomba, anakimbia, akinyang'anywa mpira anakaba kwa nguvu, anapora, lakini tofauti na wakina Joshua Mutale.
Mm.
Akinyang'anywa mpira anatembea, anataka mipira yake apasiwe, alafu katoa pasi butu. Na shangaa ni kwa nini waliingia kwa mpira kama wakosti, kama kuwadharau, wakacheza mpira wanavyotaka mpaka naanza kuangalia mpira mpaka dakika 5 nauliza kwani hawa wanachezaji?
Mm.
Na kocha akalizika hivyo hivyo mpaka kipindi cha kwanza kikaisha, wako hivyo hawajakaza. Mpira wa sasa ni kasi na spidi. Huwezi ukapiga mpira una relax, una press pass. Yani kama dharau, kama uko mazoezini. Hata mazoezini onyesha kitu cha haraka, spidi, moto.
Mm.
Weka, sikuona wamefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tatizo hilo.
Eh.
Sasa wanapokutana na Waarabu wakaleta ubicho kama huo, Waarabu hawana hivyo. Waarabu wanamimina, anapopewa 2 kampa 7, 7 kaingiza kwa 10 kakunyosha.
Mm.
Angalizo tena kwa Shomari Kapombe, ule ukabaji wake.
Mm.
Atakapotoka Chemaloni kwenda kuziba nafasi ya Kapombe, ikamkuta yule akairudisha, akimwona Chemaloni akairudisha center forward, center forward akanyosha. Hiyo ni angalizo sana, waangalie.
Mm.
Kapombe si mkabaji. Hata juzi goli la pili mtu kamtambuka Kapombe yuko hapo, kukimbia hawezi, kukaba hawezi.
Mm.
Pale alikuwa hata mfanyie foul yule asipige, lakini akapiga na golikipa alishatoka, lakini hakufanya hivyo.
Mm.
Bado wana Simba wanapenda watu, hawapendi timu yao. Tufike tuachane na vitu vya kupenda mchezaji.
Hapo hapo mzee Mwenda tutarejea.
Na
Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo kupitia ZamaradiTV unaipata kwa uzuri kabisa, channel namba 413. Bila shaka umetulia kwenye sebule yako, umetulia kwenye kibanda umiza, umetulia kwenye banda la mpira, unacheki Mdau Kijiweni 1v1 bwana El Capitano hapo unaoza bora kabisa kwa kutokea. Tunaenda break alafu tunarudi chap, tunakuja kumalizia uhondo ambao ameuanzisha hapa kocha Mwenda. Yes, tumerejea na kama alivyokujuza hapo awali kwamba unaweza kupita katika kurasa za Instagram za ZamaradiTV, kupitia Instagram lakini vile vile YouTube. Andika tu ZamaradiTV alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, mimi natambulika kama El Capitano. Andika hivyo au andika mkemia_TZA, utanipata kwa uzuri zaidi. Mwenda aliyokukatisha hapa, ulikuwa unawazungumzia Simba Sports Club kuhusiana na kuelekea katika hatua ya robo finali, hata huko mbele vile vile umeichambua sana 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 Simba. Umegusa swala la usajili hapo, wakina Ateba, wakina nani. Kipindi tulikutana mara ya mwisho tulipiga story kuhusiana na usajili ambao umefanyika. Ukawasifia sana Yanga na sajili zao ambazo wamefanya, ila kwa Simba hukuona wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa ambao wewe walikuvutia. Msimu huu hapa kina Ateba, kina Debora Fernandes wameingia. Ukiangalia jinsi ambavyo kikosi cha Simba kilivyo sasa hivi, unahisi kimekonga nyoyo yako na umewakubali wachezaji ambao wameingia
katika wote wachezaji ambao Mkwala na Joshua Mutale hamna kitu.
katika wote wale?
Wote wachezaji walioingia ni wazuri, na wale na Simba pale hawatadumu, wale wataondoka. Nimeangalia uwezo wao, hamna kitu. Waliimbwa, kwa mfano Joshua Mutale aliimbwa sana, au si nini. Kaja nikamwangalia, ndio jamii ya kina Kisinda, mbio nyingi, hana msaada wote. Nimemwona hata juzi pasi anacheza na Coast, hakuna pasi, anapewa mipira, hakuna, hajatoa kitu chenye madhara katika kudhuru wapinzani, hamna kitu. Kwa hiyo hata mashabiki wenyewe wameshaanza, hamna kitu, hamna kitu kwa ujumla. Ule mpira bado wa kizamani kwamba nao ulishapitwa na wakati.
Mm.
Mpira ni kushirikiana, kwamba nakupa wewe, mimi ni winga nacheza namba 7, nakupa namba 10, unanirudishia, naangalia goli na nyosha.
Mm. Lakini muda bado mzee Mwenda, mechi kadhaa tu hizo ambazo umeona.
Basi hamna kitu pale. Hamna. Nimekaona nako nikakubwa nikazee, nimeona kana uwaraza kalitudanganya sio 22, hamna kitu.
Au ni maumbile tu mzee Mwenda.
Hapana, hamna kitu.
Kiwalaza kinamtoka mtu yote.
Mbona vijana wapo pale, tumeona ambao tuko nao waliokuja pale, mbona tumemkubali.
Mm.
Nimemwona Ateba bado hamna kitu, yule hamna kitu.
Joshua Mutale.
Mshwa Mutale nani, hamna kitu, hamna kitu.
Eh.
Yeye na Mkwala wale tutawatoa tu kwa mkopo, lakini hawana support.
Mm.
Mchezaji ni siku moja tu Ateba alicheza kidogo, nikamuona akarudi kwenye mara ya pili, kaonyesha vitu, anageuka, anageuza chapati, ananyosha.
Mm. Mm.
Sasa kwamba Mutale, kwa sababu mfuatilie kwenye mechi zake zote, hana madhara, pasi anapewa, ujue watu wanahangaika kumpa pasi, alafu yeye ni mchoyo wa kutoa pasi, mpaka anataka pige chenga sio watatu wanne, wa kwanza wa pili, mpira unaharibika, mpira amechukua adui.
Mm.
Kwa mpira wake haujawa zao la kuzaa kuisupport timu.
Mm. Lakini sio chumvi ile, mchezaji yule anatakiwa azoee mazingira kidogo.
Hapana, nani salienda season, salikuwa season.
Chumvi ndio inakolea kwa haraka, sio mchezaji. Mm.
Ateba hakuwa season.
Hakuwa season.
Kaja kaingia kwenye mfumo.
Kwa hiyo na kuangalia mikimbio yako, unapokuwa na mpira una maamuzi gani? Mpira si mpira, ndio maana hata maneno yake alfabeti za mpira ni chache. Unajua ni chache. Football, mpira wa miguu. Kwa nini vikawa vitu vichache?
Haitaki mambo mengi.
Nakuuliza, hey, football, foot mguu, ball, basi ndio mpira huo.
Mpira. Mpira wa miguu.
Hauna mambo mengi.
Mzee Mwenda, ulikuwa kwenye kikao, mkutano mkuu,
Kwisha. Sikwenda kidogo, nilikuwa na injury, nilikuwa nafanya mazoezi nikaumia mguu.
ila kilichoongelewa umekisikia.
Ni maneno yani ni maneno. Mimi sikubali, siku zote sikubali maneno
Kwa nini ukubali maneno?
kwamba kuna vitu hivyo ni mwaka wa 8 bado vitu hatujavikamilisha, uwanja si kaongea vitu vingi. Mimi nataka vije vifanyike. Ndio maana nakukanya kwenye football kusema maneno, sio kwenye maneno. Kaongea tajiri maneno mengi, si fitina, si nini. Watu lazima waongee. Unapotajiri mwenyekiti wa bodi, unapotuletea watu wabovu wasiojua mpira wakaenda kuharibu, lazima si tuongee. Klabu ya kwetu tuliikuta, hatuna majungu, tutakosoa pale ulipokosea. Hata wewe ni binadamu, unapokosea sisi Yusufu lazima tukukosoe. Kuna mapungufu umeongea wewe, ndio sisi tunakubali. Sisi tuletee timu, si hakuna tunachohoji. Timu ikae katika mazingira mazuri. Kama sasa hivi tulipiga kelele na umetuletea wachezaji. Kwa usiongee kwamba majungu na fitina. Majungu na fitina ni pale, mbona ukweli sisi wa Tanzania hatutaki ukweli? Sema tulikosea uongozi, niliopa madaraka, niliwapisha wakina Tayageni, wakina Mangungu mliomchagua na mtajiri ulichangia arudi, walifanya makosa. Ndio maana wewe mwenyewe ukakubali ukamwambia wajiuzuru, Tayageni kaondoka. Kwa hiyo ni watu ambao uliwaaminisha, lakini wamekuangusha. Kwa lazima tuongee panapo mapungufu. Kwa usituambie wanafiki. Kubali kwamba watu wako ambao wanakuwakilisha walifanya makosa na sisi tunakosoa kile cha ukweli. Hatujakuonea, hatujaonea mtu, tumekosoa matatizo yaliyotokea na watu walivyotenda kitu kibovu mpaka tukaenda kuangukia nafasi ya tatu, ikaenda hivyo. Kwa hiyo tu tunakubali ukweli kwamba nilijua tajiri angetamka sema kweli tuko nguvu moja, tuna ushirikiano, hatuiona watu wanajaa uwanjani, lakini watu wangu fulani fulani alifanya hivyo, ndio mpira unapotaka hivyo. Fulani alifanya makosa na yeye nikaamua kuweka pembeni. Kwa hiyo bila wale maneno yasingetokea haya.
Kwa hiyo Mwenda wewe kwenye kundi la wanafiki upo?
Mimi sio mnafiki, mimi ni mkweli. Sitaki unafiki. Mimi ni Muislamu na hofu wa dhati.
Huo ukweli unaongea Mo anautafsiri kama unafiki.
Na kama unafiki, hakuna pale unafiki, ile ni ukweli. Ila Watanzania hatutaki kuambia ukweli. Tabia hiyo tunayo.
Kwani Mo akisema anajenga viwanja vitatu pale Mo Simba Arena Bunju, huo ni unafiki? Yaani
Yeye kasema sisi hataki unafiki kwa sababu ni maneno tuliyokuwa tunaongea baada ya matatizo kutokea, timu ikawa inayumba. Kwa hiyo yeye kaitafsiri vibaya kwamba tuliongea unafiki. Sisi bado tuko na timu yetu, bado hatutaki unafiki.
Yeye alikuwa anataka kwamba hata kama timu inafanya vibaya, msimpige yeye, pigeni kutengeneza timu, sema tu hapa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi. Lakini inaonekana kama anatakiwa yeye kwamba yeye ndo anasajili wachezaji wabovu, wakati ipo sehemu ambayo wanaweza kusajili wachezaji, ipo kamati ambayo ya kusajili wachezaji, lakini maneno mengi yanamlenga tajiri.
Yeye ndio aliyoteua, yeye ndio alituletea Tayageni. Bodi ya ukurugenzi kawaleta yeye, wanamwakilisha yeye, ni yeye kawateua, wabovu wale ni wa kwake. Na hata yeye Mangungu hana sifa ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Katika kuwapata viongozi wabovu wenye viti wa kuwakilisha wanachama wa Simba, hatuwezi kumpata mtu mbovu kama Mangungu. Hiyo sio ya kuficha.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni mbovu, tumefungwa na Yanga mara tatu mfululizo, ni mbovu.
Alisema ataifunga Yanga mkimpa, na akaifunga Yanga.
Nasema na nielewe manukuu. Toka kaangalie search Simba na Yanga toka zimeanzishwa hakuna mtu alishamfunga mwenzake mara tatu mfululizo bila majibu. Sasa katufunga mara tatu mfululizo, katufunga kwenye ligi, katufunga nyumbani, katufunga ugenini. Ngao ya jamii ya kufungua ligi mwaka huu tumechezea, haijawahi kutokea toka marais wetu, toka wenye viti wetu wanakutoja. Mwamba wapo wakina Hassan Dalali, wapo wakina Mwinda Kaduguda, wapo wakina Rage, haijawahi kutokea hivyo.
Wewe ulitaka afanyaje sasa?
Baada ya nyinyi kufungwa mara tatu.
Atakiwa jiuzuru tu. Nimeshindwa. Basi.
Unahisi ndio utakuwa uamuzi sahihi?
Ndio unaposhindwa bwaga manyanga, unang'ang'ania nini? Mwenyekiti mwenyewe hata jezi havai bwana.
Unaweza ukajaribu baadaye ukafanikiwa.
Hapana. Umekosea. Kwani usijiuzuru? Ila Watanzania kujiuzuru kama unaona kama, lakini utachi kama wenzetu wazungu, utakubwage manyanga. Jamani, hii ni aibu.
Unagusia mwenyekiti avae jezi hapo?
Havai jezi ya Simba.
Hajawahi kuonekana amevaa jezi.
Havai jezi ya Simba. Yule alikuwa Pan Africa zamani. Hilo lazima niongee bila kupepesa macho, bila kuhofia. Mimi ni Yusufu bwana, nije niongelee nikiwa kaburi, niongee nikiwa mzima, nikiwa natembea na macho yangu, pumzi kanipa Mwenyezi Mungu, sio binadamu.
Pani washirika wa Yanga hao.
Na Pani.
Pani Afrika.
Sasa yeye alishakuwa katibu wa Pan Africa.
Na ndio maana avae jezi ya Simba.
Hana uchungu na Simba. Sasa kumbe hana uchungu hata siku moja kuvaa jezi ya Simba. Ni kwa sababu ipi? Mangungu hao anatuambia sababu ipi? Pale tuliwekewa kirusi. Na hatutaki kuongea mengi, tunajua tu nani alisababisha ingie pale. Lakini matatizo, sababu katuzalilisha kufungwa mara tatu na Yanga, tunaongea nini?
Kwa hiyo Mwenda bora ni kuchukua kombe au bora kumfunga mtani?
Wewe hata kombe unapochukua umefungwa mara 4 hainogi. Unaongea nini? Anakwambia tu amekuachia. Kwani wewe huna miguu? Kwa nini kwanza hivyo? Toka vilabu hivi vimeanzishwa miaka 35 na 30 na ngapi mpaka leo haijawahi kufanya hivyo. Hujawahi kumfunga mfululizo, ukamfunga cha kwanza, ukamfunga ya pili, ukamfunga ya tatu. Haijawahi kutokea. Ukifungwa hapo ukimpiga 7 anakuja analipiza hii, au anatoka draw anafuta, mnakuendelea tena. Lakini wewe kwenye ligi da kwako, mechi ya kwako ambayo uwanja ni wa kwako, haruhusiwi kuingia mtu na uandaa, anakuja anakufunga. Unakwenda ugenini anakufunga. Mnafungua ligi 24 25 unachezea ngao ya jamii. Sasa useme nini?
Si kiwango?
Sio kwamba kiwango, kiongozi hayupo makini, anatakiwa jiuzuru. Zamani tulishamvamia, mbona nali tulimvamiaga Magomeni? Ondoka, mbona nake tulimvamia airport? Atuachie timu.
Mwenda, hilo umesikia vizuri. Bila shaka hata wewe shabiki wa Simba Sports Club, mdau wa michezo, utakuwa umemsikia vizuri sana na kocha Mwenda amezungumza kwa ukubwa mkubwa zaidi. Mwenda, ila kumalizia kabisa la mwisho mwisho, swala la marefari limeonekana kuwa mzozo sana kwa machoni mwa watu, lakini vile vile hata kwa baadhi ya mechi imeonekana kuwa mjadala mkubwa sana. Kipi ambacho waamuzi wetu wanakifanya ambacho mashabiki wadau wa michezo hawakipendi, na tunafanyaje ili kukirekebisha hiko kitu kutoka kwa wao waamuzi ambao wanachezesha hii michezo?
Waamuzi wanakuwa wanaharibu ligi kwa sababu tunakuwa tunaita ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika, ya 6 kwa ubora.
Ya sita.
Lakini hapo hapo hakuna mwamuzi anayekwenda hata AFCON hata mmoja.
Ni swala la kujiuliza.
Jiulize, rais wangu kipenzi Karia anatakiwa yeye alichukulia hatua, kwa sababu mimi namkubali Karia katika marais waliopita TFF. Namkubali sana sana sana.
Na wewe upindishi.
Yaani namkubali tena mno mno, naendelee kuongoza. Amenifurahisha. Lakini kuna watu wanamwangusha. Kuna watu wanamwangusha. Hawaangalii kwa nini waamuzi wetu hawaendi hata AFCON hata moja na ligi namba 6 bora Afrika. Ni nini? Wanaponzwa na rushwa. Hilo sio rais hata afanyeje, wanaponzwa na rushwa.
Unahisi rushwa ipo michezoni?
Ndio kwa nini wanafanya hivyo? Rushwa inawaponza. Milioni mbili mbili hivi inawaumiza.
Hatuwezi kuvikata hivyo.
Kwa nini?
Hatuwezi kuvikata hivyo vikaisha kabisa tukawa na waamuzi bora.
Hauwezi ukakata. Wanapenda hela.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tutaishi nao.
Ndio matatizo yetu. Rushwa ndio inawaharibia. Kwa nini tukikwata tunatoa watano? Wewe jiulize, Rwanda anakwenda, Sudani anakwenda, Burundi anaenda, Kenya anaenda.
Kenya anaenda.
Yaani Afrika Mashariki yote wanaenda, lakini kasoro Bongo ambayo namba 6 kwa bora Afrika. Sasa ni nini? Bila kupepesa macho ni mlungula tu unawaponza.
Bwana, huyo ni kocha Mwenda. Tukisema tuongee sana hapa nahisi hatutomaliza kwa sababu ana vitu vingi sana. Huyu mimi namuitaga maktaba au ni mnyoosha ukweli, ni mtu ambaye Akizungumza amezungumza ukweli wake, anauweka hivi ukweli. Mimi nikushukuru sana kocha Mwenda kwa muda wako wa leo.
Asante. Saluti, saluti.
Nikushukuru sana.
Amen, amen.
Hawataka unipe ile ya kule kule juu. Ile hapo.
Umekula hii hapa.
Bwana, hii ilikuwa ni hawana shida.
Saluti sana, saluti sana.
Bwana, hii ilikuwa ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo leo hii tulikuwa na kocha Mwenda. Amezungumza kwa ukubwa sana. Amezungumzia Simba, amezungumzia Yanga, lakini bila kusahau timu ya taifa, Taifa Stars, akijinasibu yeye ndo mtu ambaye anaweza kuitoa hapa mavumbini kuipeleka huko ambapo inahitajika kuwa Taifa Stars. El Capitano hapa anauza bora kabisa kwa kutokea. Bingwa wa vitu kama hivi hapa tunakutana hapa na wadau tunazungumza sana, wanaita El Capitano, anauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizi wanaita fullback ya mali, napanda kama yao na shuka kama zimbwe. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 kutoka hapa ZamaradiTV. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena,